Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii na katika majirani tofauti tofauti, hasa katika wale ambao wanafuatilia taarifa za kimichezo. Hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo huenda ukawa mara yako ya kwanza kuisikiliza kutokana na kwamba taarifa hii imekuwa taarifa nyeti kabisa kutoka katika ndani ya klabu ya Young Africans, kutokana na kwamba Young Africans wameshakwisha kukamilisha usajili wa wachezaji watatu. Young Africans bwana, msimu huu wanafanya usajili wao kimya kimya. Kinachosubiriwa ni kwamba muda wao ufike ili waanze kuwatambulisha wachezaji wao ambao wamewasajili katika msimu huu. Unaambiwa kwamba moja kati ya striker na moja kati ya mchezaji mmoja mkubwa ambaye amesajiliwa kunako klabu ya Young Africans amekuwa na mazuri ya kuzungumza toka ajiunge na klabu hiyo ya Young Africans. Taarifa kamili kuhusiana na alichokizungumza tunayo hapa. Cha kukusihi wewe ni kuhakikisha kwamba unafuatana nasi ili tuweze kupeana taarifa hizi uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo, hasa kwa wana Young Africans ambao tayari wameshakwisha kukamilisha usajili wa mchezaji huyu hapa. Twende sawa kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine. Kama ndo kwanza umesha subscribe, basi ni wakati wako kuhakikisha kwamba una drop comment yako hapo. Sisi tutakuja kupita nayo comment hiyo kwa kuhakikisha kwamba tunapatana kwa uzuri, mwana familia wa HNT Media ambayo umetenga muda wako kuzitazama taarifa hizi za kimichezo ambazo kila siku kila wakati zinakuijia katika simu yako hapo, wewe mwana familia wa HNT Media. Kiungo kutoka Ivory Coast Mohamed Doumbia ameonyesha furaha yake baada ya kukamilisha usajili wake na kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa nchini Tanzania Young Africans. Doumbia mwenye miaka 26 akitajwa kuwa ni moja kati ya sajili ambazo zimesajiliwa mapema zaidi kufanyika kunako katika klabu ya Young Africans katika dirisha hili la usajili. Doumbia aliwasili hapa nchini mapema sana kabla hata dabi ya Kariakoo haijachezwa. Mapema Juni alifanya mazoezi na kikosi cha Young Africans pale Avic Town na klabu ya Young Africans dhamira ya kuwekwa kwenye mpango mpya katika msimu ujao. Akiwa bado hajaanza kuitumikia klabu hiyo rasmi, aliungana na rais wa Young Africans Engineer Said na wachezaji wengine walikuwa nje ya kikosi kilichohusika dimbani dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mchezo wa ligi kuu NBC Premier League hapo Zanzibar. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini kwao Ivory Coast, Doumbia alisema anajivunia kujiunga na klabu kubwa kama Young Africans. Lengo ni kutoa makombe na kufanya makubwa katika historia ya soka la Tanzania. Doumbia ni kiungo anayeweza kucheza nafasi zote za eneo la kati, namba 6, namba 8 hadi namba 10, akiwa na umahiri wa kupiga pasi na kupiga mashuti ya nguvu na umahiri wa aina yake anapokuwa na mpira mguuni, kasi na nguvu. Anawasili kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha Young Africans akimaliza mkataba wake na klabu ya FC Majestic ya Burkina Faso. Mbali na hapo, amewahi pia kuitumikia klabu kama Solovan. Usajili wake unaonekana kuwa na sehemu ya kimkakati katika klabu ya Young Africans katika kukijenga na katika kukijenga kikosi hiko cha Young Africans kuwa kikosi kipya katika msimu ujao na kuimarisha safu ya kiungo wenye ubunifu na uwezo wa kushambulia katika mechi. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo watu wamekuwa pia kila mtu akizungumza lake kuhusiana na Mohamed Doumbia ambaye tayari ameshakwisha kujiunga na klabu ya Young Africans. Kuna taarifa nilikuletea juu ya mshambuliaji huyu na kiungo mshambuliaji huyu kutoka huko Ivory Coast ataungana na Celestine Akua na baadhi ya wachezaji wengine ambao bado tunatafuta taarifa zao muhimu ili tuweze kukuletea hapa kama wamesha kwisha kumaliza kama wamesha kwisha kukamilisha madiri yao ya kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans ambayo inafanya usajili wake kimya kimya. Bado kuna tetesi za Horiso ambaye pia anatajwa naye kujiunga na klabu ya Young Africans akitokea Kongo, na baadhi ya wachezaji ambao Young Africans wamefungua nao mazungumzo kuelekea katika msimu ujao, na katika wakati huu ambapo kila timu inahakikisha kwamba inajipanga vizuri kuendelea kupata taarifa, kuendelea kupata wachezaji wazuri ambao watakuja kutamba katika msimu ujao wa 25-26. Young Africans pia wanaendelea kujiweka vizuri ili kukamilisha saini ya winga kutoka katika klabu moja huko Libya ambaye ni mzaliwa pia wa nchi ya Mali ambaye katika ligi ya Libya na katika timu hiyo ambayo inashiriki ligi kuu katika nchi ya Libya, unaambiwa kwamba amekuwa top scorer katika timu hiyo na huenda pia naye akakamilishiwa dili lake la kujiunga na klabu ya Young Africans. Kwa upande wa Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye amekuwepo kwa muda mrefu katika klabu ya Young Africans na unaambiwa kwamba mpaka dabi ya Kariakoo inachezwa Doumbia alikuwepo na alitazama mechi hiyo, na akitajwa kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa nje ya benchi la ufundi toka mechi ya Dodoma Jiji ambayo ilichezwa katika uwanja wa New Amaan Complex hapo Zanzibar. Doumbia alikuwepo na alikuwa na wachezaji wengine ambao hawakuwa katika mpango wa mechi ya siku hiyo, kama DJDR ambaye alionekana ameketi kando ya Ibrahim Doumbia ambaye alikuwa anafanya mazoezi na klabu hiyo ya Young Africans hapo katika viwanja vya Africa Town. Kumbuka kwamba Doumbia toka March hakuwa na timu yoyote ambayo alikuwa anaitumikia, kwa hiyo alikuwa na muda mzuri wa kuja kuitazama Young Africans na kufanya nao mazoezi na kujiweka sawa kuelekea kwa msimu ujao. Doumbia kwa sasa amerudi nchini kwao kwa mapumziko mafupi kabla hawajaitwa katika kambi na pre-season ambayo tayari wameshakwisha kutaja ni tayari mipango ya pre-season imeshakwisha kuandaliwa na kinachofuatia sasa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba Young Africans wanatangaza kocha wao ambaye watakuja kutembea naye katika msimu huu ili kuhakikisha kwamba anaita wachezaji na mipango ya pre-season na maandalizi yanaendelea kufanyika. Ikumbuke kwamba Young Africans ni timu ambayo imealikwa kwenda kushiriki mchezo kati ya Rayon Sports ya Rwanda na klabu ya Young Africans katika siku ya Rayon Sports hapo katika mji wa Kigali. Mchezo huo ambao utafanyika mapema Agosti katika uwanja wa Amahoro. Young Africans watakuwa wageni katika mchezo huo wakialikwa, na mchezo huo ulitajwa kufanyika siku ya tarehe 15 ya mwezi wa sita, lakini mchezo huo haukufanikiwa kutokana na kwamba Young Africans walikuwa bado wako na nivute nikuvute ya dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo hivi sasa Young Africans watakwenda kushiriki mchezo huo kama moja kati ya maandalizi kuelekea kwa msimu ujao. Lakini kwa taarifa za usajili ambazo zinaendelea kuhappen na kutende, nikwambie tu kwamba endelea kubaki nasi ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu za usajili. Basi usisahau kulike, comment na kushare chochote na kushare kwa watu wengine ili uweze kujua kwamba chimbo la michezo lobaki ni moja, ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila wakati, kila saa, hasa zinapokuwa zina happen kama hivi. Comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, sitakuja kupita nayo katika update zijazo, kuhakikisha kwamba tunapatana kwa uzuri kabisa kwa wewe mwanafamilia ambaye umetenga muda wako kuzitazama taarifa zetu ambazo zinakujia kila siku kila wakati. Taarifa kuhusiana na kocha mpya ambaye anakuja kujiunga na klabu ya Young Africans tayari tumeshakwisha kuzipata, tunazo hapa katika meza yetu Matangazo. Kinachofuata sasa ni kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa hiyo. Baki nasi hapa na endelea kufuatilia taarifa zetu ili uweze kujua ni kocha wa aina gani ambaye anatua kunako kikosi cha Young Africans, kutokana kwamba Julian Chivel aliyekuwa anatajwa kuwa kocha wa ASEC Mimosas ambaye alikuwa anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, dili hilo rasmi limevunjika. Nini kilichotokea mpaka kuvunjika kwa dili hilo ama ni nini kinachoendelea? Basi nikwambie kwamba taarifa tunayo hapa, endelea kubaki nasi tuje tukupe taarifa yote kwa ukamili kabisa na taarifa yote kwa uzuri kabisa.